Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika Fiziaul Quran, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa la Fiziaul Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Qurani.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema falyanzuril insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wattaraibe. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ukiitazama hii aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzuril insanu mimma khuliqa, ni vema ajitazame mwanadamu au ajitafiti na kujichunguza huyu mwanadamu, mimma khuliqa, ameumbwa kutokana na kitu gani? Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka mwanadamu afanyeje? Ajitafakari, ajitafiti, sawa, kisha apate kubaini ya kwamba yeye kaumbwa kutokana na kitu gani. Yani matirio yaliyomuumbia yeye huyu mwanadamu ni yepi? Ukishayajua udhaifu wake, basi utajua kabisa wewe ni kiumbe dhaifu, wakati wote unaondoka hapa ardhini au duniani, na ujue kabisa utakwenda kukutana na yule mwenye nguvu ambaye si mwingine bali ni Allah.
Subhanahu wa ta'ala.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwanadamu afanye ajitafiti ameumbwa kutokana na nini. Ikiwa utapata tabu, Ukawa hujajua umetokana na nini, Allah anakupa maalumati, anakupa njia sasa za wewe kujijua umetokana na nini. Allah anasema khuliqa, ameumbwa huyu mwanadamu mimmain, kutokana na maji, maji yenyewe dafiqin, ambayo yenye tabia ya kuruka na kuchupa kuelekea mbele. Tunaenda sawa? Tunafahamiana vizuri? Mimmain, sawa. Katika hali ya namna hiyo ameumbwa huyu mwanadamu kutokana na maji yanayochupa kuelekea mbele. Tena maji hayo yakhruju min baini sulbi, yanatoka katika sehemu ya mgongo wa mwanamume, wataraibe, pamoja na kifua cha mwanamama. Naona majambo hayo, tunaelewana vizuri eh? Hivi mkiziona hizi aya mnajifunza nini katika mazingira kama haya? Bila shaka tunajifunza hivi ya kwamba aya hizi zimebeba maalumati ya uumbwaji wa mwanadamu, matirio yake huyu mwanadamu ameumbwaje au anaumbikaje huyu mwanadamu kwa yale ambayo aliyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Aya, sasa hapa hata ukimsoma mmoja katika wanavioni ni mwamba huyu anaitwa Abdul Hamidi Kishki. Huyu ni mwamba katika tafsiri yake anaitwa fi Rihabi Tafsiri, Rihabu Tafsiri. Sawa, alikuwa akieleza haya maji namna ambavyo yalivyokuwa maji yenyewe ni maji ya namna gani, na tafsiri yake namna alivyokuwa akieleza haya utaitafuta kwa Imamu Tabari hupati, utaitafuta kwa Imamu Al-Qurtubi hupati, utatafuta kwa Ibnu Kathiri hupati, utatafuta kwa wana wa vioni wa tafsiri hautopata katika hali za namna hiyo. Kwa kukosa hayo haiwi uongo. Tunaelewana vizuri? Kuna baadhi ya watu yani yeye anataka tafsiri aione kwa al-Imamu At-Tabari, hata kama mazingira na mambo yako sawa sawa, kama hakusema Tabari hiyo ni uongo tu. Kuna watu wako mbali sana kimaarifa hawa katika hali za namna hiyo. Sasa naomba tuende vizuri hapa. Hawa wanavyoni wao wanakuwekea maneno yenye alama, yani yale maneno yanakuwa na alama ya maalumati, na ndiyo Qur'ani iko hivyo. Maneno yake yanakuja ni maneno yanakuwa na nini? Na alama. Zile alama zinazoonyesha maalumati. Sasa khuliqa min ma'in, ameumbwa kutokana na maji dafiqin, yenye kuruka kuelekea mbele. Mimi naweza nikachukua maji nikaweka kwenye bomba, afu nikirusha kuelekea mbele, ndio mwanadamu kaumbwa na hayo eh? Kwa hiyo lazima tuwe makini jamani eh? Ameumbwa kutokana na maji yanayoruka kuelekea mbele. Swali, je, huyu mwanadamu wakati anaumbwa kutokana na maji, ni kweli mwanadamu kaumbwa kutokana na maji yanayoruka kuelekea mbele? Hapana jamani. Katika yale maji maji kuna vitu vinavyoitwa alhayawanatul manawiya, kwa maana kuna vitu vinavyoitwa chromosomes. Tunakwenda sawa? Anakuja mtu anasema tunataka Ibn Kathiri aseme kama zile ni chromosomes. Akisema Ibn Kathiri atakuwa sawa kwa sababu ni mufasiri. Kama hakuna Ibn Kathiri kusema hayo ni uongo mtupu. Hivi mnamuelewa kweli mtu wa namna hii? Hizi ndo akili za mawahabi. Akili za namna hiyo ni akili za nani? Za mawahabi, kwa sababu mawahabi wako nyuma ya ilmu. Ilmu iko mbele, wao wamebaki nyuma katika hali. Kwa kuwa wamebaki nyuma, watasumbua sana jamii. Yaani siku zote ikiwa jamii na watu wajinga, basi kunakuwa na tabu kubwa sana katika hali za namna hiyo. Mtu anakuja anasema huo ni uongo. Yaani mwanadamu, wewe mzee ukisema mwanadamu ameumbwa kutokana na chromosomes, kwa maana zile hayawanatul manawi, vile vimelea vinavoogelea katika yale maji maji, yeye anakwambia ni uongo. Kwa nini? Kwa sababu hayo maneno hakuyasema Imamu Tabari. Wakati kuna vitu vinavyoitwa albuhuthu ilmiya, tafiti za kiilmu zinabaini hayo yaliyosemwa na nini? Na Qur'an. Qur'an imekuwekea alama ili wewe uingie ndani ya ilmu. Ndio maana ya mambo jinsi yalivyo katika mazingira kama haya. Na hata haya tunayoyasema sisi, watakuja watu wengine baadaye watakuwa na tafiti kubwa zaidi kuliko hizi, na yote inarejea katika Qur'ani katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha
Sasa wewe ukibakia mimmain, Kutokana na maji, ukaishi hivyo hivyo, maji ndo ilmu yenyewe ndo unayo. Na akija mtu akachambua kwamba humu kuna chromosomes kuna kadha, unasema hakuna hiyo, huu ni uongo, kwa sababu hakusema Ibn Kathiri. Wewe unajielewa kweli katika wana ilmu kweli? Wewe ni mwana ilmu kweli? Si unakuwa una mauzauza ya ilmu eh? Ndio mawahabi walivyo, wanaaminishwa kwamba ilmu ni Ibn Kathiri. Ibn Kathiri maneno yake shekhe yameviza ilmu, yamebeba ilmu ndani yake, ndo maana yake. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ameumbwa mwanadamu kutokana na maji. Haya maji kwa nini Mwenyezi Mungu ameyataja main katika zile mbegu za kiume? Kwa sababu kuna chromosomes, ili waweze kuogelea lazima kupatikane maji maji. Yale maji maji ndio wanaweza kuogelea kwenda katika tayarun maiyun almukawwanu min ifrazati almanawi ila habli almanawi. Ndio mambo ya kitaaluma, ndio ilmu inavyokuwa hivyo. Sasa wewe ilmu ukawa kazi yako kutokana na maji, umeishi hapo, ndio ilmu yenyewe. Wewe mzee unaona kuna ilmu hapo? Si mauzauza ya ilmu hayo. Tunakwenda sawa? Aya, tena maji yenyewe yakhruju min baini sulbi, yanatoka katika sehemu ya uti wa mgongo wa mwanamume. Hapa sasa madaktari na watafiti, mzee Hussein, hapa kulikuwa kuna jambo moja. Madaktari walisema kama kuna siku ambapo Qur'ani imeongopa ni hili la kusema maji yanatoka katika sehemu ya uti wa mgongo wa mwanamume. Hapo ndo Qur'ani imeongopa zaidi. Sasa tunawataka wale watu wa tafsiri kwa tafsiri, wale watu wanatafsiri tu min baini sulbi wa taraib, imetoka katika kifua na imetoka katika uti wa mgongo. Aje hapa aletewe swali la namna hiyo, uone kama atatoka. Hatoki hata iweje. Wakasema kama Qur'ani imeongopa basi hapa imeongopa sana. Mtu anapokutana na mkewe, maji yale maji ya uzazi hayatoki mgongoni mzee. Yanatoka wapi? Yanatoka katika khusiyatan. Sawa, yanatoka katika zile korodani. Sasa inakuwaje huyu anasema ya kwamba yanatoka katika uti wa mgongo? Qur'ani imetudanganya. Angalia hatari. Kumbe Qur'ani inachofanya yenyewe inataja chimbuko lenyewe. Mtoto wa kiume wakati anapoumbwa akiwa ndani ya tumbo la mama, miongoni mwa viungo ambavyo vinavyoanza kuumbwa mapema ni korodani pamoja na ile habari inayokufanya we kuonekana mwanamume. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Na hivi vinakuwa ndani ya mwili ya huyo mtoto anayeumbwa, vinakuwa ndani yake na vinakuwa juu kidogo ya figo na vimeambatana na uti wa mgongo, yaani vimeshikana katika uti wa mgongo lakini juu kidogo ya figo. Tunaelewana vizuri eh? Wakati huyu mtoto anazidi kukua katika tumbo la mama, ndio ile korodani inakwenda inashuka inashuka mpaka mwezi wa 9 inakuwa imetoka nje. Na inafanywa hivyo kwa sababu maalum, kwa sababu mwili wa mwanamume au mwili wa mwanadamu unatarajiwa kuwa na nyuzi joto 37 miwiyan. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika na korodani yenyewe inataka 35 miwiyan. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hali ya namna hiyo sasa, huyu mwanadamu na hii korodani kama itapata joto lenye 37 38, maana yake zile chromosomes zitakuwa zinaungua. Kwa hali hiyo zitakuwa hazina uhai wa kuweza kufanya talqihi albuwaidha, kurutubisha lile yai katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Kwa hali hiyo sasa ndio Mwenyezi Mungu akaweka nini? Tishu katika hizo korodani. We mzee, ukiwa wakati wa joto zile tishu zinakunjuka pap, alafu zinaukimbia mwili. We jichunguze mwenyewe, we ni mwanamume hapo ulipo, jichunguze vizuri kabisa, utabaini ya kwamba ukiwa wakati wa joto utaona zile habari zinauacha mwili, zinakuwa ndefu kidogo, zinaukimbia mwili katika hali za namna. Kwa nini? Kwa sababu ya kubakia katika zile nyuzi joto ngapi? 35 miwiyan. Tunakwenda sawa?
Naam.
Na kama utakuwa ni wakati wa baridi, utaona zile tishu inafanyaje? Inajikunja, alafu inaufata mwili kwa ajili ya kulifata nini? Joto. Katika hali za namna hiyo. Wewe jichunguze, wakati wa baridi utajiona tofauti na wakati wa joto utajiona tofauti.
Naam.
Ndio mambo jinsi yalivyo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa unataka mpaka haya kuandikia Imam Tabari kweli? Mpaka haya kuandikia al-Imam al-Qurtubi?
Hapana.
Kwa kuwa hakuandika basi haya tunayajua sisi ni uongo.
Ndio mawahabi mlivyo kweli? Basi akili zenu ndogo sana kama ndo mambo yako hivyo. Eti mpaka haya aje akuandikie nani? Qurtubi au Ibn Kathiri ndio itakuwa kweli. Kama akuandika yeye haya ni uongo. Buhuthul ilmia zinakwenda wapi sasa? Na Qur'ani imeagiza watu wafanye nini? Tafiti. Jamaa vipi jamani? Nanielewa? Mzee Hassan, tunaenda sawa? Kuna mtu anasema haya tunayosema sisi ni uongo. Kwa nini? Kwa sababu tuwakusema Ibn Kathiri. Tumetoa wapi sisi? Wapi wapi wapi? Hivi kweli mtu wa namna hata ukimtazama unaona sasa huyu mtu ni poyoyo kupita maelezo kabisa. Kazi mezime. Haya, daraja kubwa hiyo ya. Haya, kwa hiyo katika hali za namna hiyo. Sasa mwili wa mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia mwili huu wa mwanamume uko hivyo. Sasa iliposemwa sulbi, maana yake Qur'ani ilikuwa inatazama chimbuko lenyewe la hiyo korodani, chanzo chake ni wapi? Ndio ikataja pale kwenye sulbi wakati inapoandaliwa katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wataraibe, lakini kadhalika na maji ambayo yanayotoka katika nini? Katika kifua cha mwanamama. Wallahi hapa kuna hatari sana. Sasa ukiyatafuta haya kwa Imamu al-Qurtubi upati, ukatafuta, na sio kwamba eti wao wamekuandikia rumuz, alama, ili uweze kuingia katika alama zile ukakutane na maalumati haya. Sasa wewe ukiishia kwenye mlango hapa nje, ndani huingii, huwezi kuona shekhe. Utaishia hapo hapo na utaona watu wanaporoja, kumbe wewe ndio porojo kubwa katika hali za namna hiyo. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Haya, huyu mwanamke ni nini? Al-Imamu Ali ana maneno anayosema maul mar'ati min thadiyaiha. Siku zote Al-Imamu Ali anasema maji ya mwanamama huwa yanatokea katika sehemu ya thadi zake, kwa maana chuchu zake. Kwa maana hata ukiwa unafanya maandalizi na mkeo, katika sehemu hizo ndo ambazo zinapatikana yale maji maji ambayo yanakwenda kurahisisha ile tendo lenyewe husika, na ndiyo yanasababisha kuweza kuogelea vizuri wale hayawanatul manawi kutoka katika sehemu za kike kwenda katika sehemu ya albuwaidhatu annadija almunfasilatu an mabidhiha min aluntha. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kuanzia kwenye kifua ndo kunatoka yale maji maji, kwa sababu katika sehemu ya kuta za kike kuna ghudad, kuna tezi nyingi. Zile tezi wakati maandalizi yanaendelea huwa zinatoa asili ya maji maji yenye utelezi kwa ajili ya kurahisisha lile jambo na kuondosha maumivu na kufanya pia mbegu za kiume ziogelee vizuri katika hali. Sasa unataka haya pia kuandikie Imam Qurtubi. Sasa we kazi yako ni nini? Tafiti yako we ni ipi sasa? Alafu uongo ule, ili iwe kweli inatakiwa awe kasema mwanachuoni wa tafsiri. Yaani katika wazimu ni huo ndo wazimu namba moja. Na ndo mawahabi walivyo. Hawana ilmu alafu wanadai kuwa nayo. Hiyo ndo shida walikuwa nayo, sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema yakhruju min baini sulbi wataraibi, maji hayo yanatoka baina ya kifua cha mwanamama na yanatoka katika sehemu ya uti wa mgongo wa mwanamume. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anaelezea nini? Anaelezea chimbuko la kupatikana kwa hayo maji. Tunakwenda sawa? Kisha baadaye zikaja zile khatawat au al-atwar. Nyinyi mmesoma al-atwar mnajua, sawa? Wayuwaddihu shaklu al-buwaidati ba'da ikhsaiha wa tatawwuri alladhi yahduthu. Tunakwenda sawa? Wayuwaddihu shaklu al-buwaida, na linaweka wazi lile umbile la yai la mwanamama, yani linakuwa wazi lile umbile la yai la mwanamama baada ikhsaiha, baada ya kurutubishwa kwake. Lile yai la mwanamama baada ya kurutubishwa kwake, watatawuri alladhi yahduthu, na zile hatua ambazo zinalopitia yai la mwanamama katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, sikiliza, tunaanza alyaumul awwalu, siku ya kwanza ya ujauzito ilikuwaje au ipoje? Wabil ahra baada mururi, na kwa kawaida kabisa, Baada mururi 30 saatan, baada ya kupita masaa 30 baada ya kutunga ujauzito, minatalqihi, baada ya kulirutubisha lile yai, sawa. Yabdau linqisamu lawalu likhaliyati janini linsani. Hapa huwa panaanza lile yai kufanya nini? Kugawanyika, kujigawanya, sawa. Inaanza kujigawanya lile yai, mgawanyo wa kwanza kunakuwa kunapatikana migawanyo mingapi? Miwili. Likhaliyati janini linsani, ambapo bila shaka katika ule ujauzito ambao unaotengeneza mimba ndani ya tumbo la mwanamama huwa linajigawanya lile pap, unaona limekuwa kama vipande viwili lakini vilivyoshikana. Ndio ile tunakwambia kila mmoja ana nani? Ana pacha wake. Kipande kimoja kinakuwa mukhallaqa na kipande kingine kinakuwa ghairul mukhallaqa. Hiyo ni masaa mangapi? Masaa 30 tutoka kutunga ile mimba, tayari panaanza marhalatul inqisami, kuanza kujigawanya lile hai linakuwa vifungu kadhaa katika hali za namna hiyo, sawa. Watanqasimu hadhihi alkhaliyatu almulaqaha, na litalijigawanya hili yai ambalo lilorutubishwa ila khaliyataini, linakuwa katika vipande vingapi? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Haya watayajua wale watu wenye akili sawasawa, kwa sababu haya maneno namna yalivyo ya Allah subhanahu wa ta'ala yamebeba ndani yake maalumati, na maalumati haya yatajulikana na kuendelea kujulikana na kuvumbuliwa kwa kadiri ambavyo tafiti zinaendelea kufanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kina al-Imamu Tabari wao tayari wamefanya kazi yao, na wafasiri wote wa Qur'ani tayari kazi yao wao wameshafanya. Kwa hiyo tafiti jinsi zinavyozidi kuendelea ndivyo zinazidi kuthibitisha ukweli na ubora wa Qur'ani katika hali za namna. Ukisikia kuthibitisha, maana yake haya matukio yote yapo, ni wewe tu unakuwa hujayaona katika hali za namna hiyo. Allah tujalie kila la kheri. Wa fi hadhihi almarhala, na katika hatua hii, idha qaddara lihadha linsani an yakuna tauama, ikiwa kama atakadiriwa huyu mwanadamu aliyo ndani ya tumbo la mama ili aje awe ni pacha, tena pacha wenyewe mutashabiha, wanaofanana, yakunu linqisamu mutakamilan, bas kadhalika ile migawanyo ya lile yai inakuwa ni yenye kukamilika katika sehemu nne, kwa maana kila mmoja anakuwa na nini? Ana pacha yake katika hali za namna hiyo, anakuwa na ghairul mukhallaqa, kile kijinyamanyama ambacho hakifanyije, hakiumbwi wala hakipewi umbo, lakini kinakuwepo kwa lengo la kumprotect huyu mwenzake ambaye Mwenyezi Mungu anamuumba, anampa umbo na anakuja kuwa mwanadamu katika ardhi hii. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa unataka akwambie Ibn Kathiri haya kweli kweli? Ndio iwe kweli akisema Yusufu Diwani uongo? Ah! Yaani mawahabi ni watu wa ovyo, sijawahi kuona duniani. Watu wa ovyo sana wallahi. Na wewe hata upati tabu kujua kama hawa ni watu wa ovyo. Yaani ni watu ambao ilmu huwa hawataki. Wao wanatakaga ujinga. Yaani ujinga ndo anafanya ilmu yenyewe na ilmu ndo anafanya ujinga. Hatari sana. Tunakwenda sawa? Wa kullu shatrin, na kila sehemu, kwa maana kila kipande, min hadhihi alkhaliya, katika sehemu ya hii khalia, kwa maana ya kile kiini ambacho kilichokuwa ndani ya tumbo la mwanadamu, yakunu janinan. Sasa hapa kunapatikana nini? Ujauzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya yote tunafasiri falyanzuri linsanu mimma khuliqa, atazame mwanadamu ameumbwa kutokana na kitu gani? Sawa, khuliqa mimma indafiqi, ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa na kuelekea mbele. Maji hayo yakhruju min baini sulbi wataraib, yanatoka katika jumla, katika sehemu ya mgongo wa mwanamume na katika kifua cha mwanamama. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wa insanan mutakamila, na atakuwa insana mutakamilan, atakuwa ni mwanadamu aliyekamilika. Sawa, yushbihu tamaman akhahu almujawirun lahu, atakuwa anafanana sana na ndugu yake akhahu almujawir lahu, kwa maana na ndugu yake ambaye aliyo jirani yake katika hali za namna, ikiwa kama wanakuwa pacha wamekaa katika mfuko mmoja, bado kondo, makondo yao yatakuwa tofauti. Kwa hali hiyo watafanana sana katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hii ndo Qur'an. Yani mkiona zile sayansi mnazozisoma katika mashule au maskuli ya aina mbalimbali, nyingi zinaambatana na taaluma zilizo ndani ya Qur'an. Baadhi yake tu ndo ambazo zinazoachana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini fi yaumi sadis, siku ya sita sasa ya ujauzito, sawa, tamaman, yani inapotimia ile siku ya sita neti pap, wa baada an yahdutha alinqisamu, baada ya kutokea lile tukio la kugawanyika kwa lile yai, asadi, siku ya sita kunachotokea nini? Hii sasa lile yai linagawanyika mpaka linafikia mara 64. Tunakwenda sawa? Yaani ukitazama jinsi lilivyojigawanya gawanya linafika mara 64. Nitaomba pia kameramani wetu wakati anapokuwa akiweka hii awe anaweka na zile viashiria, kwa maana zile picha, ili watu waweze kufahamu kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Sasa hapa yatahayau ljaninu lilmarhalati lmuhimma, hapa huwa unajiandaa ujauzito kuelekea katika marhala au katika hatua muhimu zaidi, allahiqa, ambayo marhala hii inaitwa marhalatu lahiqa, ambayo ni ipi? Wa hiya marhalatu liltisaqi birahmi lummi, nayo ndiyo marhala au hatua ambayo ya kwenda kuning'inia hili yai katika sehemu ya kizazi cha mwanamama katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Sasa hii hatua kwamba yai limekwenda kufanya iltisaq, kwa maana kwenda kuning'inia pale katika rahmul ummi, kwa birahmil ummi, katika kile kizazi cha mwanamama. Hii ni hatua muhimu sana sana sana. Zile inqisam zinapofanyika sasa ndio inakwenda kufunika pale mahala. Tunaelewana vizuri eh? Haya, nihayatul usbu'i alawwali, mwisho wa wiki ya kwanza ya ujauzito, siku ya saba manake. La yazalu aljaninu bimarhalati alkhalaya almushabahati wa bidayati marhalati alalaqa watahayui lililtisaqi birahmi lummi. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hapa la yazalu aljaninu, hautaacha ujauzito. Ila yazal kinahau inaitwa fi'lu, yani ni kitendo ambacho yufidu listimrar, ni kitendo ambacho kinachofidisha kuendelea. Hautaacha ujauzito, sawa, bimarhalati lkhalaya almushabaha, kuwa katika hali ya ile, yani ile kiini ambacho bila shaka chenye mushabaha, yani kuwa kuna tashbihi fulani, yani sawa, kinachanganya changanya, ndio maana yake. Wa bidayati marhalati alalaqa, na hapo ndipo mwanzo panapoanza marhalatu alalaqa, kwa maana siku ya saba ya ujauzito ndio sasa lile yai linakwenda kuning'inia katika sehemu ya kizazi cha mwanamama, sawa, lililsaqi birahmi lummi, kwa kwenda kung'ang'ania au kuning'inia katika sehemu ya tumbo au kizazi cha mama katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Kwa hali hiyo sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyanzuril insanu mimma khuliq, basi na atazame huyu mwanadamu ameumbwa kutokana na nini. Kumbe Allah anataka mwanadamu afanye tafiti, utafiti ambao utakaompelekea yeye kujua kaumbwa kutokana na kitu gani. Sasa tafiti zinafanywa, zinabaini, zinagundua, zinapata uhakika katika hayo, zinakuwa zimeifahamu vema Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa anaweza akaja mtu ambaye kala matango pori huko, Anakuambia yale ni uongo mtupu, hakuna ukweli, kwa sababu Ibn Kathiri hakusema, kwa sababu Imamu Al-Qurtubi hajasema, kwa sababu mfasiri wa Qur'ani hajasema, hilo ni uongo. Yaani moja kwa moja unaliona katika jitu ambalo limejaza upumbavu kichwani, hakuna jitu kama hilo kabisa, nakwambia. Hivi haya ni maneno kweli ya kusema mtu anayejielewa? Alafu ukiangalia haya masomo jinsi yalivyo, yanahitaji elimu kubwa sana kujua kama hichi kinachosemwa hapa kipo katika utaratibu gani. Basi ni hatari sana ndugu zanguni. Kwa hiyo kuna watu wako hivyo, hasa mawahabi 90% ni watu ambao ilmu kwao ndo ujinga, ujinga kwao ndo ilmu. Kwa hiyo ukimwona mtu anapinga pinga, ule ni uongo, jua kabisa ni mtu ambaye anasema sema kama kasuku, kwa sababu hauwezi kuwa uongo ulio dhahiri kabisa kiasi hiki. Mambo yako dhahiri kabisa haya, taaluma zinajulikana, zinaonekana. Kwanza hata ukisema maneno ni uongo mbele za watu wanakucheka kabisa, wasomi wanakucheka, wanasema pandikizi lipo kazini. Kwa hiyo ni hatari sana. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atujalie kuyafahamu kwa ufasaha. Wa huna, na hapa tulahidhu, utaona anna amaliyat al-alaqa, anna amaliyat al-alaqa, ya kwamba ile kazi au lile jambo la kuning'inia ule ujauzito, tajri baada ikmali linsani yaumihi sabi', utaona tajri inatokea tukio hilo baada ikmali linsani, baada ya kukamilisha mwanadamu yaumahu sabi', siku yake ya saba, au yaumihi sabi', siku yake ya ngapi? Ya saba. Ndio utaona hili tukio au marhalatul alaqa au aliltisaq, utaona inapatikana ndani ya siku ya saba baada ya siku ya kwanza ya urutubishwaji wa yai la mama katika sehemu ya kizazi cha mwanamama. Sasa wayadhharu raqmu saba, kuanzia hapo sasa kutaanza kudhihiri namba saba. Kutaanza kudhihiri namba ngapi? Kila ikifika siku ya saba kunakuwa na mabadiliko mapya ya ujauzito. Kila ikifika siku ya saba kunakuwa na mabadiliko mapya ya ujauzito. Unaona energy hizo toka unaumbwa we mzee, majambo yako hivyo katika hali za namna hiyo. Wa mudhaafatiha, na mudhaafu zake, kwa maana zile jumlisha saba, jumlisha saba, jumlisha saba, jumlisha saba, hivyo sawa. Tena fil marahili aljaninia, katika hatua za ujauzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo leo tumekwenda kutazama siku ya kwanza, sawa. Kwa hiyo darasa letu tutakwenda kutazama wiki ya pili sasa ya ujauzito inakuwaje? Je, ujauzito ukiwa ndani ya tumbo la mama unapita katika hatua gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Sasa wewe baki unatazama haya. Nataka aseme Ibn Kathiri. Ibn Kathiri asemi kwa kuandika hivi. Ibn Kathiri yeye anasema kwa maneno mafupi tu, alafu anataka yale maneno mafupi wewe sasa ndio upate kazi ya kufanya nini? Uchambuzi wa yale majambo. Ndio mambo jinsi yalivyo. Alquranu kalamu lafa, kwa maana Qur'an ni maneno yaliyokunjwa, yanahitaji uyanyoshe yale maneno ndio uje ukutane na ilmu mahala ilipo katika mazingira kama haya. Sasa wewe ukiwa maarifa madogo, mtihani sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nikwambieni katika darsa zetu hizi tunazoendelea nazo ni darsa kubwa sana, kubwa mno. Walio wengi wenye akili ndogo darsa hizi hawazijui na watabakia kusema sema tu. Cha msingi sisi wanasema alkilabu tambahu walqawafilu tasir. Sawa? Wataalamu wanasema majibu yanabweka, lakini msafara unakwenda tu katika hali za namna hiyo. Kwani kubweka kwa majibu ndio kunaweza kukazuia sisi kufanya kazi zetu? Kunaweza kukazuia wenye akili sawa sawa kuelewa tunachofanya ni nini? Hakuwezi kuzuia. Kapigwa vita Mtume, takuwa sisi. Kapigwa vita Bwana Mtume Muhammad, kaambiwa muongo. Hilo neno muongo hilo kaambiwa sana Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kadhalika kaambiwa kuhani Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaambiwa mchawi Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu
Sasa sisi tunashangaa nini? Au tunachoogopa nini? Au kinacho kwetu sisi ambacho ni maajabu ni nini? Unafikiri Mtume aliambiwa muongo kwa sababu gani? Kwa sababu ya ilmu aliyoileta Bwana Mtume Muhammad. Ndio akaambiwa a, Huu ni nini? Ni uongo. Sasa leo anakuja mtu anasema pale panafundishwa uongo. Uongo wenyewe ni nini? Tunafundisha marhala tuljanini. Kwa nini? Kwa sababu yeye tu hajui. Sasa sisi tunaogopa nini? Alkilabu tambahu, vijibwa vinabweka bweka, walqawafil tasiru, na msafara unakwenda unasonga. Sasa inatuzuia nini sisi? Tena uzuri zaidi Sheikh, maji yanajulikana na mafuta yanajulikana vizuri kabisa. Kwa hiyo watu wataendelea kuwadanganya mawahabi wenzao, kwa sababu mawahabi ni kama chama cha siasa. Ukitaka kulijua hilo, wewe fuatilia kwenye mitandao tu, utabaini kitu kikubwa sana kwamba mawahabi ni chama cha siasa. Na ukitaka kujua watu wa tasawuf kama ni watu waliokaa katika misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msingi wa Bwana Mtume Muhammad, tazama hata wale wote wanaotukana katika comment, wote wale asilimia 99.99 ni mawahabi. Kwa hiyo unajua sasa hichi ni nini? Ni chama chao. Tunaelewana vizuri? Lakini angalia watu wa tasawuf, wakati mwingine hata usimuone ana comment. Kwa nini? Ni kwa sababu kwamba yeye anajijua yeye ni nani. Nyinyi ndio mtapata tabu. Wewe ndio mwanachuoni mkubwa sana, wewe ndio mjuzi sana, yule mjinga sana, hivyo tu. Sasa ndio nini? Ndio itatuzuia si kufanya darasa zetu. Jamani, kuna nani ambaye alosimama vizuri katika haki zaidi ya Mtume Muhammad? Yupo? Nani alosimama vizuri katika haki zaidi ya Mtume?
Hakuna.
Aya, Mtume hakuitwa muongo, hakuitwa mwenda wazimu, hakuitwa mchawi. Sasa sisi tunaogopa nini? Kama Mtume ambaye ndio yeye amesimama imara na ndio mwenye haki zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, bado kaitwa hayo majina. Sasa si wasiwasi wetu nini? Waite tu, wala itutetereshi hata kidogo. Kwanza ndio inazidi kutupa vibe. Kwa sababu jinsi unavyozidi kuweka wewe, huu ni uongo, huu ni hivi na hivi, ndio watu wanazidi sasa kutaka kujua. Hebu kwanza tumfuatilie kwanza mwenyewe muhusika, tuone hichi kinachosemwa ndicho. Akija mtu akipitia zile darasa anasema, ah, mbona yuko sawa huyu, yule tu ndo hajaelewa, kumbe huyu yuko sawa kabisa katika anayoyazungumza. Kuanzia hapo na yule anakuwa tena mpenzi wetu, naye anaanza kuwa anafuatilia darasa zetu. Mwishoni anakupigia simu, Sheikh bana, nashukuru sana bana, mambo mengi nilikuwa sijui, nimejifunza alhamdulillah, nimepata kuyajua. Na mimi nilikuwa wakati fulani nilikuwa sijakuelewa, lakini nimeingia katika darasa zako, alhamdulillah, nimeelewa unachokusudia, kumbe uko sawa kabisa. Mara ngapi wanatupigia simu watu wa hali ya namna hiyo? Kwa hiyo hamna shida ndugu zanguni. Kwa hiyo insha Allah msipate tabu. Cha msingi namalizia kama wasia kwa wanafunzi. Wasia kwa wanafunzi, usikubali hata siku moja kumwona shekhe wako wewe anatukanwa, anadhalilishwa, sawa, alafu na wewe ukawa unachekelea kumchekelea huyo anayefanya matukio kama hayo, alafu wakati huo wewe unamsifia wa kwake yeye na kumwona wa kwake yeye ndio wa maana. Hicho kitu hakuna. Usikubali hata siku moja, hata siku moja usikubali kitu cha namna hiyo. Ukiweza kupambana, pambana na Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Haiwezi kuwa vitu vya namna hiyo. Leo tunao hapa mashekhe wetu wakubwa kabisa. Kuna Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, kuna Sheikh Umar Himidi Mkunda, tunao shekhe wetu wa Tanga hapo Sheikh Muhammad Ayub. Eti uone wanatukanwa alafu na wewe unachekelea tu, safi kabisa, hamna tatizo. Unajua bwana, unajua sisi bwana, wacha tukane tu, wacha hivyo kweli. Cha ajabu huyu anayefanya hivi akija akitukaniwa mkewe shekhe, ai ai ai. Hapana, hakunaga vitu vya namna hiyo. Akikutukana na wewe mtafutie timing, ndio ilivyo. Alafu kingine nikwambie cha mwisho, hakuna mwanadamu asio na makosa au mapungufu, hakuna, hakuna kabisa, wala sikudanganye mtu, hata awe nani. Ukisema labda nataka niangalie katika ibara zake namna anavyozisoma, yoyote yule duniani, ukisema unamfuatilia kwa ajili ya kutafuta kosa, ukosi yoyote yule.
Kwamba kazi yako wewe unadili na kutafuta makosa yake tu. Hakuna hata mtu mmoja atabaki salama, hayupo duniani. Kwamba ibara hapa itakiwa iweke fatha, hapa kaweka kasra. Hao ni mambo ya kawaida sana tu, sio kwa mtu, watu wote duniani ni hivyo. Hata umuone ni mzuri na ana ilmu ya namna gani, ukisema unafuatilia kwa ajili ya kutafuta makosa utapata, na ukifuatilia kwa ajili ya kutafuta mahala alipofanya vizuri utapata pia. Na ndio maana Mtume akakataza mambo ya kufanyia tajasusi, kwa sababu tajasusi nitakuja sisi wewe katika mabaya yako tu, nitagundua mengi, lakini wakati nagundua ya kwako mengi, mimi nami sina. Ndio idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik. Ukitaka kutaja ya mtu anza na yako. Mimi bana nina 1 2 3 4, lakini ndugu yangu na wewe bana umenizidi. Lakini wakati ushataja ya kwako. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Msikubali kutukaniwa mashehe zenu. Tena hasa na vijitu vingine ambao unakiona kabisa hiki hamna kitu. Kukosolewa au kuelezwa hatukatai. Kwa sababu sisi ni wanadamu, tunaweza kuteleza, tunaweza tukasahau, hatukatai. Isipokuwa lazima kuwe na uslubul hakim, msingi ya hikma. Wewe unawavunjia watu adabu, alafu unataka wao wakufanyie wewe kiadabu. Inawezekana wapi? Inawezekana wapi? Hatukatai kukosolewa kwa heshima na nidhamu. Sheikh bana, kwani simu tunazo? Asalamu alaykum. Salam bana, vipi hali? Salama. Sheikh bana, kuna sehemu fulani nimeiona ipo kadha kadha kadha, ipoje? Tena usipige simu wakati una majibu yako, nataka nijibiwe hivi. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaona wewe makosa, kumbe sio makosa. Ukimuuliza mwenyewe atakwambia hapo bana, mimi nimekusudia 1 2 3 4. Ipo siku moja alinipigia simu mtu mmoja, nakumbuka zamani kidogo, alinipigia simu mtu mmoja, ilikuwa katika masala, nafikiri alikuwa ya mambo ya Maulid. Akanipigia akaniuliza jambo fulani hivi, Sheikh, hili limekaaje? Nikamueleza bana, hapo mimi nimepita hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akanambia sasa hapo nimekuelewa. Mimi nilikuwa tuhuma zangu zilikuwa ziko hivi, na akaanza kueleza jinsi ambavyo alivyokuwa anahisi yeye kwamba nilikuwa nahisi kwamba hapa iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kwa hapa umenikinaisha bana, nimetosheka, nimetosheka, nimetosheka. Hii ndio hikma na ndio njia sahihi. Wewe utake uje katika mitandao alafu unawaambia watu yule hajui, si unaona ile fatha pale kaiweka kasra, si unaona hii imekuwa hivi, alafu eti ndio hekima yenyewe hii. Kakwambia nani? Na wewe utapulizwa tu vizuri tu katika mazingira kama haya. Ndio dunia tuliokuwa nayo sasa hivi. Dunia tuliokuwa nayo ni kila mtu kutaka kujifanya anajua. Ndio iko hivyo. Akhiru zamani. Zamani ilikuwa ngumu sana shekhe, kutokeza vijogoo hivi vinavyoikawika saa 2 usiku, saa 3 usiku. Sasa usiku umeshaharibika. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na masheikh zetu. Ya Allah, tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na masheikh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza Pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.